وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika masuala ya salatu safari. Leo tunaondokea salatu safari. Salatu safari, swala ya msafiri, laha ahkamun, swala ya msafiri ina hukumu nyingi tu. Nadhkuruha, tunazitaja hukumu hizo, bima yali, kama vile ifuatavyo. Salatu safari, swala ya safari, laha ahkamun, ina hukumu nyingi. Nadhkuruha, tunazitaja hukumu hizo, bima yali, kama hivi ifuatavyo, au kama yali kwenu bima Kwanza, hukumu ya kwanza ya msafiri katika sala, kuna kasru salati rubaiya, kuzipunguza sala za rakaa nne. Hiyo hukumu ya kwanza, msafiri akiwa ni msafiri, basi kuna hukumu ya kwanza kasru sala, anapunguza sala arubaiya za rakaa nne, zile za rakaa mbili na tatu hazipunguzwi. Kwa hiyo kasru ni kwenye rubaia, kwenye zile sala za rakaa nne kama vile adhuhuri, alasiri na alisha zinapunguzwa. Ushahidi wa hayo, qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa idha dharabtum fil ardi, mtaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum, hakuna juu yenu, junahu, ubaya au dhambi, an taksuru minas salati, kupunguza sala, in khiftum, pale ikiwa mtaogopea nyinyi, an yaftinakumul ladhina kafaru, kukuadhibuni au kukufitinisheni wale waliokufuru. Wa idha darabtum fil ardi, wakati mtaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum, si dhambi juu yenu, falaisa alaikum, hakuna juu yenu, junahu, dhambi au kosa, an taksuru minas salati, kukusuru sala ni kupunguza sala. Lakini in khiftum, kama mtakuwa mtaogopea, an yaftinakum alladhina kafaru, kukufitinisheni au kukuadhibuni wale waliokufuru, basi hakuna ubaya kupunguza sala. Hapa imekuja in kwa sharti kwamba mapunguzo ya sala kuna sharti iwe katika kusafiri kuna nini? Hofu, in khiftum. Lakini sharti hili hapo nyuma lilikuwepo, lakini sharti hili sasa limeondoshwa sasa hivi kwamba si lazima watu wawe na hofu, hapana. Sasa hivi inabakia sharti ya kwamba ni safari tu, hata kama hakuna hofu, madhali ni safari, imepata vigezo vya kuwa ni safari, basi kuna kupunguza sala. Tutaona inshallah. Anasema aya hiyo ndio imeonyesha ushahidi, lakini anasema watakyidu bil khawfi, sawa sawa na kule kufungamanishiwa hofu pale aliposema in khiftum, imefungamanishiwa hofu. Watakyidu bil khawfi, na kule kufungamanishiwa hofu, jambo hili ghairi maamulun bihi, kwa sasa halifanyiwi kazi, kwamba eti tukisafiri ili tuswali sala ya safari tupunguze, lazima iwe tuna hofu kule kwenye safari hii. Hofu sasa hivi laisa maamulin, haifanyi, ghairu maamuli, haifanyiwi kazi. Na ushahidi wa kwamba haifanyiwi kazi, fa Ya'la bin Umayya, kutoka kwa Ya'la bin Umayya anasema qultu li Umar, nilisema kumuuliza Sayyidina Umar bin Khattabi, nilimwambia araaita, waonaje Umar, iksari nasi sala, huu upunguzaji wa watu sala leo, kwamba watu naona leo wanapunguza punguza sala, Wa innama qala azza wa jalla, na si vinginevyo amesema Allah azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka, kasema in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, pale ikiwa mtakuwa maogopa mna hofu ya kufitinishwa na kuadhibiwa na wale waliokufuru. Sasa leo watu wanasali, fakad dhahaba dhalika alyawm, limeshaondoka hilo leo. Leo hakuna hofu, mtu anasafiri anakuona hakuna hofu ile ya zamani. Zamani ulikuwa na hofu, mtu anasafiri, ukionekana Muislamu njiani utapata matatizo. Lakini leo mtu unaweza kusafiri ukafika popote pale, wewe huwezi kupata shida kwa sababu Uislamu wako safarini, hofu hakuna tena. Lakini watu naona bado wajiswalia sala ya safari. Vipi? Fakad dhahaba dhalika, imeshaondoka hiyo jambo ya hofu, liyauma, leo hakuna tena. Vipi jambo hili? Fakala Umar, Umar akamjibu akamwambia, ajibtu, na mimi nilishangazwa, mimma ajibta, na hilo hilo ambalo lilikushangaza, minhu, jambo hilo na mimi lilishangaza hivyo hivyo, nikaona mbona aya imesema wakati wakiwa na hofu, sasa hivi watu wanafanya swala hali ya kuwa hakuna hofu. Lilinishangaza hilo. Fadhakartu dhalika lirasulillah, na mimi nilikwenda kulizungumza hilo kwa Mtume, kama wewe ambao umekuja kulizungumza kwangu, na mimi liliponishangaza hilo nilikwenda nikamwambia Mtume, nikamzungumza. Dhakartu dhalika lirasulillah. Fakala, Mtume akasema, sadaqatun, hiyo ni sadaka. Ni kweli kwamba mwanzo ilikuja kwa hofu, lakini sasa hiyo sadaka, hiyo ni sadaka. Tasaddaqa Allahu biha, ameitoa sadaka hiyo Allah alaikum, kukupeni nyinyi. Kwa hiyo fakbalu sadakatahu, ipokeeni sadaka yake hiyo ya kupunguza sala. Kwa hiyo Mtume alijibu hivyo kuonyesha kwamba sasa ile hofu sasa hivi haifanyiki kazi tena. Sio kaona kwamba kumbe hii imefungamanishwa kwa sharti, imewekwa adatu sharti in khiftum, mpaka mtu hapana. Mtume waliswali hali ya kuwa hofu hakuna tena, na akasema ni sadaka, basi fakbalu sadakatahu, ipokeeni sadaka yake. Hadithi rawahu aljamaa. Wa akhraja bin Jurairi, na akaitoa Ibn Jurairi an Abi Munib, kutoka Abu Munib al-Jurashi, annahu, kwamba yeye qila libn Umar, ya kwamba palisemwa kuambiwa Abdallah bin Umar, kaula Allahi taala, aliambiwa huyo jamani, kauli ya Allah mtukufu inasema wa idha dharabtum fil ardhi, hii kwamba mukisafiri ardhini, aya hii mpaka aya mpaka mwisho. Fanahnu aminuna, Abdallah, leo sisi mbona tuko kwenye amani, la nakhafu, hatuogopi chochote na hofu. Fanaksuru salata, mbona tupunguza sala, inakuwaje? Tuko pamoja. Fakala Abdallah bin Umar akasema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kajibu majibu mafupi tu kwamba nyinyi, lakad kana lakum, kwa hakika mnacho nyinyi, fi rasulillah, kwa mjumbe wa Allah, uswatun hasana, kigezo chema. Manake mgezeni mtume. Mtume si alikuwa anasali sala ya safari, anapunguza hali ya kuwa hofu hakuna tena. Basi nyinyi mnalopaswa kwenu ni kumgeza mtume tu, mna kigezo kizuri cha mtume, mfateni yeye, kwa maana punguzeni. Wana Aisha, na kutoa mama Aisha kala, amesema kad furidhati salatu rakaataini rakaataini, kwa hakika ilifaradhishwa sala rakaa mbili mbili. Mwanzo wa sala mtume alipokwenda kuipokea mbinguni ilikuwa kila sala ni rakaa mbili mbili tu, rakaataini rakaataini, ilifaradhishwa rakaa mbili mbili bimakka, kule Maka watu waliswali hivyo. Falamma kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata, alipokuja mtume rehma na amani yake Madina, sasa zada, hapo sasa pakazidishwa, maa kulli rakaataini, pamoja na kila rakaa mbili zikaongezwa rakaataini, rakaa mbili nyingine, illa fil magharibi, isipokuwa katika magharibi, fa innaha witru nahari, kwa sababu magharibi ni witri ya mchana, ile ikafanywa tatu, lakini nyingine zikaongezwa mbili mbili zikawa nne sasa. Wa salatu alfajiri, na isipokuwa swala alfajiri haikuongezwa. Kwa nini haikuongeza? Lituli qiraatiha, kutokana na urefu wa kisomo chake. Alfajiri ina kisomo kirefu, lakini si hatusomi kisomo hicho. Lakini si maana yake ukaona kwamba kumbe hizi ziliongezwa nne nne, mbili mbili zikawa nne nne, isipokuwa magharibi, kwamba haikuongezwa kwa sababu ile ni witri ya mchana, lakini na asubuhi haikuongezwa kwa sababu ina kisomo kirefu. Watu wakaona sasa kumbe sababu ni kisomo kirefu, sisi hatusomi kirefu, basi si bora tufanye nne, au sio?
Wasije wakasema hivyo. Wakana, na ilikuwa idha safara, Mtume anaposafiri, salla salata alula, anaswali ile swala ya mwanzo, yani rakaa mbili mbili, ai yani allati furdhat bi Makka, ile sala ambayo ilifaradhishwa Makka ya rakaa mbili mbili, Mtume akisafiri alikuwa anasali ile. Rawahu Ahmad wal Baihaqi, mpokewa na Ahmad Baihaqi wa Ibn Hibbani wa Ibn Khuzaima, wa rijalu thiqatun, na vijana wake ni waaminifu, ni madhubuti. Qala Ibn al-Qayyim, amesema mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim, wa kana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yaksuru salata rubaiya, akizipunguza swala za rakaa nne nne, fayusalliha rak'ataini rak'ataini, akiziswali rakaa mbili mbili, min hini yakhruju, tokea pale atokapo, musafiran, hali ya kuwa ni mwenye safari, anaanzia pale tayari anatoka nyumbani kwake, anaanza safari kuanzia anapotoka tayari anaitwa msafiri, anaanza kuswali, ila an yarjia, tena mpaka arudi, ila almadina, kwenye mji wa Madina. Kwa maana wasije wakaona watu swala safari ni mule njiani tu, kwamba mie nakwenda pahala fulani, nikiwa njiani nikishafika kule ninakokwenda ndio si safari tena. Mpaka urudi kule ulikokwenda, we unahesabika ni nani? Ni msafiri. Kama utakaa kule sijui wiki mbili, wiki tatu, kuna khilafu za maulama tutakuja kuona, lakini kwa ufupi mpaka urudi. Kwa alikuwa anasali hivyo rak'ataini rak'ataini min hini yakhruju, kuanzia toka anapotoka, musafiran, hali ya kusafiri, ila an yarjia ila almadina, mpaka anaporudi wapi? Madina. Walam yathbutu anhu, haikuthibiti kutoka kwa Mtume, annahu, ya kwamba yeye atamma salata rubaiya, alizikamilisha swala za rakaa nne akaswali nne nne. Hiyo anasema haijathibiti. Hakusema haikupokelewa, eh? Kasema haijafanyaje? Haijathibiti. Kwa maana yake kwamba akisema haijathibiti, yawezekana riwaya zipo zimekuja zinazoonyesha Mtume alisafiri na akaswali nne kamili, zipo, lakini kasema walam yathbut, hazikuthibiti, manake hazikuwa na mashiko vizuri, ndo manake. Tena nasema walam yakhtalifu fi dhalika, na hakuna aliyekwenda kinyume katika msimamo huo, ahadun min al-aimma, hata mmoja katika maimamu aliyepinga kwamba hilo jambo halipo. Wa in kanu, ijapokuwa wao maulamaa kad ikhtalafu, wametofautiana fi hukmi alqasri, kuhusiana na hukumu ya kupunguza, hapo ndio wametofautiana. Lakini kuhusiana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haijathibiti kwake kwamba alipokuwa anasafiri kuswali kinyume na rakaa mbili mbili, hili maulama wote wanalikubaliana, ijapokuwa wanakuja kutofautiana kuhusiana na hukumu ya kupunguza. Je, mimi nasafiri, kupunguza sala kwangu ni wajibu au ni sunna au ni mubaha? Nafahamika eh? Hapo ndio tofauti. Wapo waliosema wajibu, wapo waliosema si wajibu, ni sunna tu, wapo yani hukumu wametofautiana, lakini kuhusiana na uthibitifu wa kuswali rakaa mbili mbili kwa msafiri hilo jambo hakuna alima ambaye kalikataa. Fi hukmi kasri. Fakala biujubihi Umar, akasema kwamba kupunguza sala kwa msafiri ni lazima, wajibu. Huo ni msimamo wa Saidina Umar, ye msimamo wake kwamba ni wajibu kupunguza sala ukisafiri. Kwa hiyo ina maana ukisema wajibu, maana yake wewe kama utasafiri halafu ukasali kamili, kwa wale wanaona ni wajibu, maana yake sala yako itakuwa ina matatizo, itakuwa hukutimiza nini? Wajibu. Nafahamika kwa msimamo wa kwamba ni wajibu kuswali swala, kupunguza sala kwa msafiri ni sunna, lakini muakkada, iliyosisitizwa, yani iliyotuliwa mkazo. Kimalikia si wajibu kwao, lakini ni nini? Ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa. Tena akada min aljamaa, na imesisitizwa zaidi min aljamaa kuliko kuswali jamaa ilivyosisitizwa. Tuko pamoja? Swala ya jamaa si imesisitizwa sana, watu waswali jamaa.
Sasa Kimaliki anasema na hii kuswali nini swala ya safari ya kupunguza ni sunna ambayo imesisitizwa, tena msisitizo wake kuliko ule msisitizo uliosisitizwa kuswali nini jamaa. Tupo jamani? Fa idha lam yajid almusafiri, sasa ikiwa fa idha lam yajid, kama hakumpata musafir, hakumpata msafiri, musafira hakumpata msafiri mwenzake, kwa sababu hii sala inasaliwa pia mpaka jamaa nayo, Si kwamba ni mtu anaswali tu munfarida, hapata jamaa pia inasaliwa. Anasema fa idha lam yajid, kama hakupata musafiri, msafiri, musafira hakumpata msafiri mwenzake wa kuswali jamaa, yaktadi bihi, wa kumfuata huyo, salla munfarida, ataswali peke yake, ala alqasri, tena juu ya kupunguza, ataswali katika upunguzaji. Wa yukrihu iktidauhu bilmuqim, lakini kimalikia wanaona ni makuruhu kumfuata mtu anayeswali swalatu ya mkaazi, yani msafiri kimalikia ataswali jamaa, lakini pale ambapo atampata msafiri mwenziwe, kwa maana jamaa hii iwe imamu aswali swala ya safari na maamuma aswali swala ya safari. Ikiwa hakumpata msafiri mwenzake wakaswali jamaa kwa ya kupunguza, basi atalazimika kwa kimalikia huyu msafiri aswali pekeye. Tupo mpaka hapo? Atalazimika aswali munfarida, aswali pekeye. Tena wanasema wao wayukrahu, na itachukizwa iktidauhu bilmuqim, kumfuata mtu aswalaye swala ya kamili, yani swala ya mkazi. Yani wewe ambaye waswali swala ya safari, ni makuruhu kumfuata mtu ambaye yeye anasali swala ya ukazi. Bado unafuata tu, mnaswali jamaa mliokuwa nyote mnaswali swala ya safari, lakini wengine hili hawakuona kwa na makuruhu, Waliposema ni makuruhu, manake yawezekana ukamfuata mtu anayeswali swala gani ya ukaazi na wewe unaswali swala ya safari, yawezekana wamesema makuruhu. Sasa utamfuataje? Na yeye aswali raka 4, wewe aswali 2, au sio? Waliosema kwamba inafaa kufanya, unaswali rakaa zako 2, unamfuata, ukifika 2 unakaa kitako unamsubiri. Tuko pamoja? Kama zile za hofu kule, namsubiri pale kitako, mnatoa salamu. Kwa hiyo nasema ni makuruhu. Wa inda alhanabila, kwa upande wa Hanabila wa Hanbalia, wao wanasema anna alqasra jaizun, wao wanasema kupunguza sala si sunna wala si wajibu, ila ni jambo jaiz lafaa. Wa huwa afdal, tena wakasema kupunguza ni bora min alitmami, kuliko kuiswali kamili, kuswali raka 4 kwa msafiri. Hizo hukumu tuzingatieni, Hanafia pamoja na wale maulama wa kisahaba kina Sayyidina Umar, Ali bin Abbasi bin Mas'udi, Abdullah bin Umar, tupo Wao na Hanafia wakakaa huko wanasema kupunguza ni wajibu, lakini Malikia wakasema si wajibu, ni sunna, tena muakada, imesisitizwa kuliko kama vile ilivyosisitizwa nini jamaa. Lakini Kihanabila wao wanasema si wajibu wala si sunna, bali ni nini? Ni jaiz, hukumu yake inajuzu. Tena kuswali swala ya safari, ni kupunguza, ni bora zaidi kuliko kuswali kamili. Wakadha inda Shafiia, hivyo hivyo kwa upande wa Kishafiia, na wao wanaona kwamba ni jaiz imbalagha masafat alqasr, lakini wao wanasema ni jaiz ikiwa yatafikia masafa ya kupunguza. Wameweka masafa, tutakuja kuona kwamba lazima hiyo safari itimie masafa fulani. Wao hao maulama wameweka masafa kwamba ikiwa safari yako itatimia masafa kadhaa, ambayo kwa upande wao wanaona masafa hayo ndio yanajuzu kuswali sala ya safari, basi kwa Kishafi inakuwa na Kimali na Kihambalia ni jaiz. Kwa upande wa Malikia wanaona ni sunna, tupo eh? Na kwa upande wa Hanafia ni wajibu, madhali masafa yamefanyaje? Yamefikia. Haya, masafatul kasri, masafa ya kupunguza sala ni yepi? Anasema almutabadiru, hukumu ya pili eh? Kinachokimbilia kufahamika kabisa minal aya, katika aya hii, almutabadiru minal aya, kinachofahamika kwa haraka katika aya hii ni kwamba anna ayi safarin minal lugha fi lugha, kwamba safari yoyote kilugha. Hii neno safari sheria imeliacha kwenye nini? Kwenye lugha. Kwa sababu jamani, kisheria maneno yana maana tofauti. Neno linawezekana lina maana lughawia, neno linaweza likawa na maana asharia kwa maana istilahia, tupo eh? Lakini pia neno linawezekana kuwa lina maana urfia, kiurfu pia. Sasa itategemea lile neno pale lilipo. Kwa wanasheria wanakwambia linachukuliwa neno bimuktadhi qailihi, kwa mujibu wa msemaji. Ikiwa msemaji aliyesema ni mwanasheria, basi neno hilo litachukuliwa lifasiriwe kisheria. Ikiwa msemaji aliyesema ni mtu wa lughawia, lugha, basi neno hilo litachukuliwa maana yake ya nini? Ya kilugha. Ikiwa ni urfia, litachukuliwa kwa mujibu wa urfia. Sasa anasema hapa kwamba almutabadiru min alaya, kinachofahamika haraka haraka katika hii ni kwamba anna ayi safarin, ni safari yote fi lugha kilugha, safari yote kilugha ambayo inaitwa safari. Aya haikuweka masafa, imesemaje aya? Wa idha dharabtum fil ardi, mtaposafiri ardhini. Haikusema masafa gani. Tuko pamoja? Kwa hiyo ina maana kilugha ni safari yoyote, yusamma safar, inayoitwa safari, basi falaisa alaikum junaha an taksiru min as-sala, hakuna ubaya kupunguza sala. Na ndiyo maana kuna baadhi ya maulama wao hawakujikatia masafa kwamba eti mpaka yafikie masafa kadha. Wao wamechukua kama aya ilivyokuja, imetaja safari. Kwa hiyo safari yoyote ambayo kilugha yaitwa safari. Tuko pamoja? Kwa mfano, we ukitoka hapa unakwenda zako Nungwi kwa mfano, au sio? Hal tuwaddi ahlaka annaka tusafir, unawaaga watu wako, jamani, mimi leo ninasafiri. Hamjanifahamu bado? Una safari watoka hapa mjini wenda Nungwi, unawaaga nyumbani kwako, jamani, leo mie nasafiri. Unaaga hivyo? Kwa si safari hiyo. Kwa hiyo hapajafaa kupunguza nini swala eh? Ni ile safari ambayo kilugha inaitwa safari. Tuko pamoja? Sasa utatukuta saa nyingine tuna matatizo kweli sisi. Namkuta mwingine anakwambia bwana, hapo hapo anaweza kupunguza sala, si ndio? Na Nungwi, si ndio? Masafa, kwa sababu ni masafa sawa eh? Lakini je, ukisafiri safari kutoka hapa kwenda Nungwi kama Ramadhani unakula? Nafahamika? Kama Ramadhani hufungui eh? Lakini kama kuswali ufanyaje? Unaswali safari. Sasa ikiwa kunafaa kupunguza sala, basi nakula pia kutabidi kunafaa vipi? Kunafaa kula kaumfunga. Ala kulli hali, sheria imeliacha neno katika itlaki yake safar, haikutia takyidi. Je, ukisafiri watoka hapa wenda Pemba, wawaaga watu wako, unawaaga vipi? Nasafiri eh? Basi safari hiyo inafaa kupunguza sala. Ukienda Dar es Salaam unawaambia jamani, yeye ninasafiri au vipi? Safari hiyo. Lakini ukitoka hapo na Makunduchi useme jamani, yeye mimi nasafiri, useme kwa maana bado si safari kilugha.
Kwa hiyo safari ni ile ambayo inayofahamika kwa mujibu wa lughawia kwenye aya ilivyokuja, haijalishi twala am qasr, ikawa imekuwa ndefu ya safari au imekuwa fupi, madhali inaitwa nini? Safari. Basi tuksaru min ajlihi salah, patapunguzwa kwa sababu ya hiyo safari, itapunguzwa sala. Watujmau, na pia itakuwa kuna uhalali wa kuzichanganya swala hizo. Unaswali kati ya dhuhuri na alasiri pamoja, nifahamike pamoja, maanake unataka utoe salamu alafu unaswali nyingine, lakini unaswali wakati mmoja. Wayubahu fihi alfitr, na vile vile itahalalika kwenye safari hiyo kula kama ni Ramadhani umefunga. Walam yurid min sunna, haijapokelewa katika hadithi ma hadithi ambayo yuqayidu, iliyokuja kufunga hadha alitlaki, huu uachiliwaji uliokuja kuachiliwa na aya, kwa sababu aya imekuja ala alitlaki, ni mutlaki, haikufunga. Kwa hiyo shekhe anasema hakujaja hadithi yoyote iliyokuja kutia nini taqyid, kwa sababu mutlak wakati mwingine yuqayyadu, hutiwa taqyid. Sasa hii anasema yawezekana ikawa sawa maneno yake jamani, yawezekana ikawa vipi, si sawa. Aya ni kweli imekuja mutlak, haikutia hata kwamba safari lazima ya masafa kadha, imetaja tu wa idha dharabtum fil ardhi, mkiusafiri tu katika ardhi, falaisa alaikum junahu an taksuru min as-salah. Kwa nasema hakujaja, walam yurid, haijapokelewa mina sunna, katika sunna ni hadithi, ma kitu ambacho yuqayidu hadha al-itlaq, ambao umekuja kutia taqyidi huu muachilio ulioachiliwa. Kuna kitu mutlaq na muqayyad, tofahamiana hicho kitu. Haya, wakad nukila au nakala Ibn al-Mundhir, na kwa hakika amenukuu Ibn al-Mundhiri wa ghairuhu, na wengineo, fi hadhihi al-mas'ala, katika mas'ala hii wamenukuu akthara min 20 qawlan, zaidi ya kauli 20 wamezinukuu. Lakini wa nahnu, sisi, nadhkuru huna, tunataja hapa asahu ma warada fi dhalika, zile njia ambazo kauli zilizokuwa ziko sahihi zaidi katika hili. Maneno haya yaashiria nini? Yaashiria khilafu kubwa kwa maulamaa kuhusiana na suala hili la masafa ya nini, ya safari. Tunasema Ibn Mundhir kanukuu kauli zaidi ya 20. Wengine wanasema masafa ni kadha, wengine masafa ni kadha, wengine masafa ni kadha, masafa ni kadha. Lakini anasema yeye shekhe asema nahnu nanqulu, sisi nadhkuru huna tutataja hapa ma zile ambazo asahu ma warada, zile zilizokuwa sahihi zaidi katika zile zilizopokelewa fi dhalika, katika kesi hiyo. Ya kwanza, rawa Ahmad, amepokea Imam Ahmad wa Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi, an Yahya, kutoka bwana Yahya bin Yazid, kala, amesema, anasema saaltu Anas bin Maliki, nilimuuliza sahaba wa Mtume Anas bin Maliki an kasri salati, kuhusiana na kupunguza sala. Faqala Anas, Anas akasema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja, anapotoka, masirata, mwendo thalathata amyali, wa maili 3, au farasikha, au farasikha moja, yusalli rakaataini, tayari anaswali rakaa ngapi? Mbili. Sasa hapa kidogo tujiulizeni, Shekhi hapa nyuma alisema hakujapokelewa nini hadithi iliyokuja kutia nini takyidi, Mbona sasa atuletea hadithi inakuja kutia takyidi kwamba Mtume akitoka safari ya maili 3 au farasikha hiyo moja ndio anasali sala gani ya safari. Tayari ina maana shatia takyidi hii kwamba sasa ile aya kweli aya ni mutlak, lakini hadithi ishakuja kufanya nini? Kuweka takidi kwamba kumbe si safari tu yoyote, safari yenyewe itaanzia katika urefu huu thalathata amyal, maili 3, au farasikha au farasikha moja. Twafahamiana. Lakini maulama kimadhhab wao wamezidisha hapo, tutakuja kuona wao wametaja masafa zaidi ya hayo. Kwa maana ukichukulia hii maili 3 na farasikha moja si masafa marefu sana, sio masafa marefu sana. Tutaona inshallah, twendeni.
Thalatha amyal, maili tatu, au farasikha, au farasikha moja, yani farasikha moja sasa na maili tatu Ndio maana akasema maili tatu au farasikha, au farasikha moja, maana ke farasikha moja ni sawa sawa na maili tatu. Upo? Basi akitoka safari yenye urefu huo, Mtume ilikuwa yusalli rak'ataini, tayari ana sadaka mbili. Qala al-Hafidh bin Hajari, akasema mwana wa chuoni bin Hajari fil Fath, katika Fathul Bari anasema wa huwa, kauli hii asahu, ndiyo kauli sahihi zaidi. Asahu hadithin, hiyo ndiyo sahihi, ndiyo hadithi sahihi zaidi. Warada, katika zilizopokelewa, fi bayani dhalika, iliyokuja kubainisha mambo ya masafa. Wa asrahahu, na hiyo ndiyo hadithi iliyo wazi zaidi, hizo nyingine zimejifumbafumba. Qala al-Hafidhu bin Hajari, akasema mwana wa chuoni bin Hajari fil Fathi, katika kitabu Fathul Bari anasema wa huwa asahu hadithun, hiyo ndiyo hadithi iliyosihi zaidi, warada, katika zile ambazo zilizopokelewa, fi bayani dhalika, katika ubainifu wa jambo la masafa, wa asrahahu, na zilizokuja kuweka wazi. Tufahamiane vile vile msamiati maulamaa wa hadithi wanaposema asahu hadithi wakusudia nini? Wanaposema kwamba wakatoa hadithi katika kesi fulani, halafu wakasema hadha alhadithu asahu ma warada fi kadha, hadithi hii ndiyo sahihi zaidi katika kilichopokelewa kwenye jambo lile. Hawakusudii kwa maana ndio wametia right kwamba hiyo hadithi ni sahihi. Wamekusudia kwamba katika hizo hadithi zizungumzialo hilo jambo, hii ndiyo angalau ndiyo afadhali yao, wanakusudia kusema. Yawezekana ikawa si sahihi, lakini yani manake hizo nyingine zinakuwa ni mbovu zaidi, hii ndiyo angalau ndiyo afadhali yao, huwa wakusudia kusema hivyo. Kwa hiyo katika hadithi zilizokuja kutaja masafa, anasema hii ndiyo asahu hadithi, ndiyo hadithi iliyokuwa sahihi zaidi katika zile warada fi hadha almasala, katika masala hii. Wa asrahahu, na zile hadithi ambayo iko wazi zaidi ni hii. Wataraddudu baina al-amyal wal farasikha, na ile shaka alionayo msimuliaji kati baina al-amyal, kati ya kutaja meli au farasikha. Maana akasema thalathata amyali, halafu akatia neno au farasikha, akitoka maili tatu au farasikha, ina maana hapa kuna shaka ya msimuliaji. Kwa anasema wataraddudu, hii shaka au wasiwasi uliopatikana baina al-amyal, kati ya zile maili tatu, wal farasikha, ana neno farasikha, huu shaka hii yadfa'uhu, inaondolewa ma dhakarahu, na kile kilichotajwa na Abu Sa'id al-Khudri. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha safara farsakhan, anaposafiri farasikha moja. Kama ni vipimo vya Kiarabu hivyo Huku kwenye Kizungu sijui mna mita, mna futi, mna nchi sijui nini na nini. Huku kwenye Kiarabu kuna hizi, kuna farsakha, maili, burudi, sawa Marhala, ziko nyingi. Sasa anasema hii inakuja kuweka wazi ile kwamba ule wasiwasi kwamba yule alisema meli tatu au farasikha moja, kama alitia wasiwasi kwamba ni neno hili atumia au neno hili, hadithi hii nyingine inakuja kuondoa ule wasiwasi kwamba ni farasikha. Safara farsakhan, anaposafiri farasikha moja, yaksuru sala, alikuwa anapunguza sala. Masafa yenye farasikha ngapi? Moja. Utaona farasikha nini jamani? Hadithi rawahu Saidu bin Mansuri, imepokewa na Said bin Mansuri. Wa dhakarahu al-Hafidh, na akaitaja mwana wa chuoni Hafidh fi Talkhisi, katika kitabu chake Talkhisi. Wa akarahu, na akaikubali hiyo, bisukutihi anhu, kwa kule kuinyamazia kwamba hakusema lolote, maana itakuwa akakubali, kwa sababu kawaida maulama hawa hawana tabia ya jambo likawasilo wakalinyamazia Kwa hiyo mpaka akaitia hadithi na kainyamazia kwenye Talkhisi, maana itakuwa kaikubali hiyo hadithi kwa kule kusukuti anhu. Lakini wa minal maarufi, katika jambo ambalo lafahamika maarufu sana, Ni kwamba anna alfarsakha, kwamba farasikha moja thalathata amyali, ni maili 3. Kwa hiyo ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kwa yule msimuliaji hajafanya shaka, itakuwa alitaja alafu akafasiri tu kwamba ni maili 3 ambayo inalingana sawa sawa na farasikha moja. Kwa hiyo ukisema thalathu amyal au farasikha inakuwa ni kitu kile kile, kwa sababu farasikha ni ndefu kuliko nini maili. Maili ni fupi. Kwenye farasikha moja kuna maili 3. Ndio hapa nasema wa minal maarufi, katika jambo maarufu linalofahamika ni kwamba anna alfarsakha, ya kwamba farasikha moja ni sawasawa na thalathat amyali, ni sawasawa na maili 3. Kwa maana hiyo fayakunu hadithu Abi Saidi, itakuwa hadithi ya Abu Saidi ile tunasema kwamba farasikha moja itakuwa rafian lishaki, imekuja kuondosha wasiwasi fi hadithi Anasi, wasiwasi ambao ulipatikana kwenye hadithi ya Anasi. Wa mubayyinan, na vile vile hadithi itakuwa imekuja kuweka wazi anna, ya kwamba akallu masafata safari, akalla masafatu safari, ya kwamba uchache wa masafa ya kupunguza sala fiha, ndani ya anna akalla, ya kwamba uchache masafa wa masafa ambayo kasara fiha, aliyopunguza kwenye masafa Rasulullah, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehema na mji wake, salata, aliyopunguza sala, kanati, ilikuwa uchache wa masafa yalikuwa ni thalathata amyali, ilikuwa ni maili 3. Tupo pamoja? Imekuja kutubaini kwamba mtume uchache wa masafa aliyokuwa anapunguza sala ni maili 3. Tupo kama mpaka hapo. Wal farsakh, na farasikha moja ni sawasawa na 5541 mita. Sawa. Farsakha moja ina urefu wa mita 5541. Tupo? Huo ndio urefu wa nini? Wa farasikha, ambao ndio uchache wa masafa aliyokuwa mtume anapunguza nini? Swala. Tuambieni nyie watu wa vipimo, kilomita 5541. Hebu tuambieni ni kama kutoka hapa mpaka wapi? Na hakuna hata mmoja hapa. Sheikh vipi? Unaona kama umeshamkona kutuambia. Sheikh Omar, umetupiwa wewe hilo swali. Au tuende mbele kidogo tutapata ufafanuzi zaidi. Haya, tusogee mbele kidogo. Tutampa kazi nyepesi zaidi. Kwa hiyo farasikha moja ina urefu wa mita 5541. Wal mail, na maili moja ya Kiarabu ina mita 1748. Hii itakuwa chapa imekosa. Haiwezekani iwe mita 1748, sio kweli, itakuwa chapa imekosea eh? Mimi sikubali, imekosea. Hii inatakiwa iwe hivi, ni mita 1847. Sasa kuhakikisha tuigawe hiyo, si farasikha moja ni maili 3. Nafahamika? Farasikha moja ni sawa sana maili 3, si ndio? Sasa kuhakikisha kwamba hii imekosewa, hii inasema imekosewa hii. Hii anasema wal mail, maili moja ni kilomita ni mita 1748, si ndio ilivyoandikwa? Hii imekosewa, ilitakiwa iwe 1847. Sasa tuhakikishe tuigawe ile ya farasikha ile kwa 3, si ndio? Ambayo 5541 igawe kwa 3 itakuja ngapi? Si farasikha moja ni mita 5541, na farasikha moja ndani yake kuna maili 3. Sijui kama tunakwenda pamoja au nenda peke yangu. Nataka tuende pamoja.
Farasikha moja ni maili, ati maili ni mita 1541, ambao farasikha moja ni sawasawa na maili ngapi? Tatu. Kwa hiyo hiyo 5500 tuigawe kwa tatu itakuja hivi kweli? Mimi nilikimbia shule lakini naona haiji hivi. Ehe, hiyo ndo sawa sasa. Sasa utakuta hii hapa chapa imekosa. Kwa hiyo utarekebisha jamani, eh? Ehe, hii hapa imekosewa na chapa hii. Kwa hiyo ina maana maili moja ni mita 1847. Ukizidisha kwa tatu ndo utapata hiyo 5541. Tupo jamani? Hapa itakuwa Sheoma tumeshakupunguzia kazi kidogo, eh? Sasa shekhe wametaka ufafanuzi kama sasa kwa ufupi. Sasa tuzidishe, tushatoka kwenye mita tumekuja kwenye nini? Tumezoea maili, au sio? Kwa hiyo maili moja ina mita 1847. Kwa hiyo hizo tuzidishe mara tatu, au sio? Kutoka hapa mjini mpaka Nungwi maili ngapi? Na maili 40. Kwa hiyo mkienda Nungwi hamjapunguza swala, eh? Lakini kuna watu wapunguza, au sio? Kwa sababu hapo hata maili moja haijafanyaje? Maili, tufahamiane, hii ni maili ya Kiarabu, eh? Usio kaipeleke kwenye ile maili yako ya Kizungu. Hii ni maili kwa Waarabu, sio ile ya Kizungu. Ya Kizungu kitoka hapa sio mpaka sio Amani tayari maili moja, au sio? Kwa hiyo maili moja ni mita 1848, 47, 48, 47 ya Kiarabu hiyo. Hamfanya togo, eh? Na hii si kwamba ndio iko katika ala al-ittifaqi hii. Hii pia haiko ala al-ittifaq. Ukienda kimadhahibu kila mmoja ahesabu vyake. Mwingine atakwambia zaidi ya hapo, atakwambia mwingine atakwambia chini ya hapo. Kwa ufupi ni jambo ambalo halina itifaki hilo, kwamba ndio kweli imepita yote, kwamba hayo ndiyo idadi ya maili. Wengine watakupa hesabu nyingine kabisa. Naam. Mita, eh? Kwa hiyo wa akallu ma warada, uchache wa kilichopokelewa fi masafati alqasri, katika masafa ya kupunguza sala, mailun wahidun. Kuna kauli nyingine hiyo. Ile imesema maili tatu, si ndio? Ambao ni sasa na farasikha moja. Lakini kuna kauli pia kwamba hii maili tatu sio uchache bwana, huo ni mwingi huo. Uchache wa kupunguza sala ni mailun, ni maili hiyo moja. Kwa maana wewe ukisafiri safari yako yenye mita 1847, meli moja tayari unafaa kupunguza sala. Sawa, eh? Lakini bado tuko pale pale, ukitoka mjini kwenda Nungwi haijafika mita ngapi? Inafika mita 1000 na hizo meli hizo za kizungu Sheikh Said. Ndio tofauti. Hii meli moja hii ndio ina urefu huo. Yaani meli ya Kiarabu inazungumzwa ina urefu wa mita 1847. Hiyo ni meli moja.
Ya Kiarabu.
Viwanja 18 vitakuja
Viwanja vingapi?
18
18 eh? Ha, Sheikh shatupeletea viwanja 18. Bado Sheikh Saidi bado uko kwenye uzungu bado. Toka kwenye uzungu kwanza. We unasema kutoka mpaka hapa panaitwa meli 4 kweli, lakini meli 4 hizo za kizungu. Tupo eh? Hizo ni meli za nini? Za kizungu. Ukitoka hapo mjini mpaka meli 10 Mfenesini shakuwa 10 hizo, lakini za kizungu. Tupo eh? Lakini za Kiarabu ili itimie meli moja lazima iwe masafa 1847. Hiyo moja moja tu, hiyo meli moja tu na mita.
Ambayo karibu kilomita 2.
Sasa tuulizane tu kutoka hapa mpaka Nungwi kuna mita ngapi? Sheikh umesema ni mita ngapi? Hii 1100 sana mita ngapi? Kilomita ngapi?
Ni 1847 mita hii. Karibu kilomita 2. Karibu kilomita 2.
Kilomita 2. Kwa hiyo kilomita 2 mara ngapi? Kwa hiyo kwa kauli hii, hii kauli ya kwanza, hii kauli ya kwanza hii. Ya pili sio ya kwanza, ambayo inasema hata kwenye maili moja. Kwa hiyo ina maana kama ni maili moja ni hizo mita nini, kilomita ngapi? Kilomita 2. Ndiyo kauli chache hiyo.
Kilomita moja ni mita 1000. Sasa ni 1800 mia.
Tufanye mbili kabisa. Hasa kilomita 2 ni kama hapa na wapi? Kwa mfano tufanye mfano tutoka mjini pale tuelekea aidha huku au huku.
Kwa sasa ni uwanja 18 sasa hivi.
Viwanja 8.
Uwanja 18.
Viwanja 18.
18.
Kwa hiyo kutoka hapa kwenda Nungwi vyapita viwanja 18. Vinazidi au vinazidi. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana kwa kauli hii ya maili moja Nungwi unafanyaje? Unapunguza kwa kauli hii ya maili moja. Lakini kwa kauli ya maili ngapi? 3. Kwa hiyo itakuwa ni kilomita ngapi hizo sasa? Kilomita tuseme 6. Si ndio? Kilomita 6. Je, kutoka hapo mpaka kule kuna kilomita ngapi? Mita ni kubwa zaidi.
Kilomita moja ni mita 1000. Kilomita moja ni mita 1000.
Aha. Mita 1000. Nungwi mara mbili eh? Eh. Haya, ala kuli hali tutakwenda kufanya nini eh? Tukafanye tatbiki inshallah. Sawa eh? Tukafanye nini? Tatbiki. Nambari ndio ziko kwenye vitabu hizi sasa wewe kaunganishe kilomita ni wapi, mita ni wapi, sawa eh? Kwa hiyo sasa ukifanya kitu utakuwa unafanya kwa uhakika kwamba hapa napaswa kufanya, hapa sipaswi kufanya. Haya, kwa hiyo anasema wa akallu ma warada, lakini uchache wa kilichopokelewa fi masafati alqasri, katika masafa ya kupunguza sala, mailun wahid, ni maili moja, na tumesema maili moja ni 1847. Kwa hiyo hata hiyo pia ipo kauli hiyo. Kauli hii rawahu Ibn Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba biisnadin, kwa mategemezi ambayo sahihi kabisa. Kutoka wapi? An Ibn Umar, ya maili moja hiyo eh? Kutoka Abdullah bin Umar anasema wabihi, na kupitia kauli hiyo akhadha, ndivyo alivyoichukua Ibn Hazmi. Ibn Hazmi yeye kachukua msimamo huo wa kauli kwamba yeye maili moja tu anapunguza nini? Sala. Wakala, na akasema muhtajan, hali ya kutoa hoja, ala tarki alqasri, juu ya kuacha kupunguza, fima, katika masafa ambayo duna almaili, ambayo chini ya maili moja.
Akatolea hoja kwa kuacha kupunguza chini ya maili moja, kwamba ikiwa haikutimia maili moja basi hakuna kupunguza sala. Biannahu, ya kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja ila albaqii, Mtume pia alitoka kwenda Baqii makaburini pale, lidafni almauta, kwenda kuzika maiti. Wa kharaja ila alfadha, pia Mtume alitoka kwenda kwenye mafadha, kwenye majangwa huko, liqadha alhaja, kujisaidia. Walam yaksud, na hakupunguza sala kwa sababu ni uchache wa maili moja. Kwa hiyo kuonyesha kwamba chini ya maili moja hakuna sheria kupunguza swala, na akatolea hoja kwamba chini ya maili haitakiwi kupunguza kwa sababu Mtume alitoka kwenda safari mbalimbali ambazo hazijatimia maili, hakuonekanwa kupunguza sala. Tuko pamoja? Haya ndiyo yaliyosimuliwa jamani, eh? Iwe hadithi sahihi iwe dhaifu, haya ndiyo yaliyopokelewa kutoka wapi? Kwa Mtume. Yatayokuja huku chini sasa ni kauli na juhudi za nani? Za maulama. Wa amma ma dhahaba ilaihi alfuqaha, ama yale waliokwenda nayo wanavyuoni, min ishtirati safari, kutokana na kushartisha kwenye safari lazima iwe tawil, lazima iwe safari ndefu. Wa aqalluhu, na uchache wake, wakasema marhalatani, lazima safari ifikie marhala mbili, vituo viwili. Inda albadhi, kwa upande wa baadhi ya maulama. Wa thalathi marahili, wengine wakasema marahili tatu, vituo vitatu. Inda albadhi alakhar, kwa upande wa wengine. Haya bwana, fakad kafana mauna, ametutoshelezea majibu radi ya kuwa radi hao alaihim, juu yao Alimamu Abu Qasimi Al-Kharaki, Imamu Baba Kasimu Al-Kharaki katutoshelezea kutujibia hayo. Narudia, wa amma ma dhahaba ilaihi, yale waliokwenda nayo alfukaha, wanafikihi, yani wanawavyuoni, kwamba wanavyuoni wao wameachana na haya tuliyozungumza hapa ambayo yamekuja na riwaya, eh? Wao wakaenda minishtirati safari tawil, ya kushartisha kwamba ili upunguze sala lazima iwe safari ndefu kweli kweli. Tena wa akalluhu, wakasema uchache wake iwe marhalatani, iwe na marhala mbili. Ni kipimo chingine marahili, eh? Marhala na marhala inatofautiana kwa mujibu wa madhahibi. Marhala wanasema ni marhala moja ni sawasawa kwa upande wa Kihanafia pamoja na Malikia, wao wanasema marhala moja ni mita 4400, hapana, 44,000, 44,520, 44,000 mita 44,520. Hiyo kwa mujibu wa nani? Hanafia na Malikia. Ndio marhala moja, ziwe mbili hizo sasa ndio upunguze nini? Swala. Kwa upande wa Kishafi na Hanabila, wao wanaona kwamba marhala moja ni mita 5565, na maana hao kidogo wameshuka hapa. Narudia, Kishafiia na Kihambalia wao marhala moja wanasema ni sawasawa na mita 5565. Kwa hiyo ina maana ukija Kishafi wanaposema kwamba masafa, uchache wa masafa ni marhala mbili, kwa hiyo ni mita 5565 mara mbili. Tupo? Lakini Kihanafia na Kimalikia wakisema kwamba uchache wa kupunguza sala ni marhala mbili, ambao wao marhala moja wanahesabu ni sawasawa na 44,520, kwa hiyo ni mara mbili. Sheikh, masafa marefu ndio upunguze sala. Ndio unakuta jamaa wanakomata kama safari ndefu hawaswali swala gani ya safari, kwa sababu wanaona kwa mujibu wa madhahibi zao vipi bado. Hizo ndio shida jamani za kimadhehebu, eh? Kama ukikasirika kasirikia, lakini shida zipo kama hivyo. Kuna Kuna mmoja aliuliza, sijui sahaba yule, sijui ni tabi'i, nimemsahau, alikuta watu wanajadiliana jambo hukumu. Huyu anasema sisi kwetu ili halali, mwingine anasema sie kwetu ili haramu. Akauliza, kwani we Mungu wako nani na huyu wa kwake nani? Hii indi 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 inatokana wapi sasa? Indi kwamba kwangu mimi halali yatokana wapi? Kwani wewe nani Mungu wako, huyu Mungu wake nani? Mpaka huyu kwake halali, huyu kwako nini? Haya mambo yana mtihani na mashaka kidogo, maana kama kuna tofauti wana Mungu mwingine huyu mwingine yaingia akilini eh? Sasa ndo kama hayo kwamba kwa fulani masafa ni haya, kwa wengine masafa mengine, kwa wengine masafa mengine, inakuwa shida kidogo. Ndio unakuta hapo sasa watu saa nyingine wanahama eh? Na wanajuzisha kuhama madhehebu. Ukiona huku ili koti linabana hapa, huku kuna unafuu kidogo, unaazima kidogo, si ndio? Unarukia huku. Naam, anasema wa amma ma dhahaba ilayhi alfuqaha, ama yale waliokwenda nayo wanavuoni, min ishtirati safari tawil, kushartisha safari ndefu, wa aqalluhu marhalatani, ambayo uchache wake wakasema ni marhala mbili, inda albadhi, kwa upande wa baadhi ya wengine, wa thalatha marahil, wengine wakasema sio marhala mbili na kwa bado, wengine wakasema lazima marhala ziwe tatu, inda albadhi alakhar, kwa upande wa baadhi ya wengine. Haya masala fakad kafana mauna, ametutoshelezea majibu, radi ya kuwajibu alaihim, juu yao hao. Nani katujibia hayo? Alimamu Abul Qasim, Imamu Baba Kasimu Al-Kharaqi. Qala, akasema hivi fil Mughni, amesema katika kitabu chake Al-Mughni, Ibn Qudama huyo eh? Amesema qala al-musannifu, amesema msannifu wetu mtunzi wa Mughni, wala ara, sema sioni mimi, lima sara ilaihi, kwa kile walichokwenda nacho al-aimma, maimamu, asema sioni hoja kwamba kuna hoja. Abul Qasim huyo eh? Anasema mimi sioni, lam ara wala ara, si ndio? Asema wala ara, wala sioni mimi, lima sara ilaihi, kwa kile walichokwenda nacho al-a'immatu, maimamu, mie sioni kwamba kuna hoja. Kwa nini? Lianna aqwala sahaba, kwa sababu maneno ya sahaba mutaaridhatun mukhtalifa, maneno ya sahaba mutaaridha, yani yamekuja kuwekwa wazi, tena yamekuja mukhtalifa, yamekuja tofauti. Tupo eh? Mutaaridha yamekuja kuweka wazi, yani kama ya taarudh yanapingana pingana, mukhtalifa tena yanatofautiana. Hizo kauli hizo kwamba huyu asema hivi asema hivi ziko tofauti, na ikiwa kuna tofauti, huyu asema hivi na asema hivi, wala hujjata fiha, hakuna hoja kwenye maneno hayo, ma ikhtilafi, wakati pamoja na nini kutofautiana. Yani nyewe mwatofautiana, sisi twaja vipi hapo? Kwa ikiwa jambo lenyewe lina khilafu, huyu anasema maili yenyewe ni kadha, huyu asema masafa hasa ni kadha, marhala mbili, huyu asema a ni marhala tatu, huyu asema a ni farsakha moja tu, mwingine anasema a maili moja. Ni tofauti hizi, mutaaridha, zina taarudh, yani zinapingana. Sasa hakuna hoja ndani yake hapo, wakati kuna nini? Kuna khilafu, kwa sababu zinapingana. Waqad ruwiya, na imepokelewa an ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar wa Ibn Abbas pia khilafu imepokelewa tofauti, mahtaja bihi, na vile walivyotolea hoja wao tofauti na Ibn Umar walivyosema. Khilafa wametoa tofauti, mahtaja bihi ashabuna, na vile walivyotolea hoja watu wetu sisi leo. Thumma, kisha lau lam yujad dhalika, hata kusingepatikana hizo kauli za masahaba kupingana, lam yakun fi qaulihim, basi pia kusingekuwa kwenye maneno yao hoja, kusingekuwa na hoja. Kwa nini kusingekuwa na hoja? Ma kauli nabii, wakati kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuendaje kwenye kauli zao ambazo zitatofautiana wakati kuna kauli ya nani? Ya Mtume, wa fi'lihi, na kuna kitendo cha Mtume kwamba yeye kapunguza kwenye masafa haya maili moja, maili tatu, ambayo ni farasakha moja.
Sasa hii ya Mtume yapingana na kauli zao, kwa hiyo bado haijakuwa hoja kwa sababu mbili. Kwanza, maneno yao yanapingana na ya sahaba, hayo ya masahaba wenyewe yanatofautiana, hayawezi kuwa hoja katika hali hiyo. Lakini hali ya pili kwamba pia hivi walivyokwenda kusema wao inapingana na kauli ya Mtume na kitendo chake Mtume. Tayari. Wa idha lam tuthbit aqwalahum, na kwa vile hayakuthibiti maneno yao, basi imtana almasir, itazuilika sisi kwenda ila takdiri, kukadiria alladhi, yale makadirio ambayo dhakaruhu, walioyataja wao, sisi tutazuilika, hatutokwenda kwenye hayo. Kwani hatutokwenda? Liwajhaini, kwa sababu mbili. Ahaduhuma, ya kwanza katika hizo, annahu mukhalifu lisunna, kwanza maneno yao yapingana na sunna za Mtume, kwa hatuwezi tukenda. Ndio maana kule kwenye kaida za kifikiri kuna kaida nasema la ijtihada ma'a nas, ndio, au la jitihada fi maaridhi nas, hakuna kufanya jitihada wakati unapingana na nini? Nasu ipo kwenye nasu, huwezi kufanya juhudi. Sasa mambo ya kusema marahila ngapi, hizi ni katika ijtihad. Wakati kuna nas hatuwezi kwenda huko. Anasema mukhalifun li sunna, kwanza annabii, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati, sunna ambayo rawainaha, tumeshaisimulia, walidhahiri, lakini pia mbali ya kwamba inapingana na sunna ya Mtume au tumeisimulia ile ya kupunguza sala maili tatu au farasakha moja, lakini ukiacha kwamba inapingana na kauli ya Mtume ile na sunna Mtume ile, pia maneno hayo ya maulamaa yanapingana vile vile walidhahiri alquran, pia yanakwenda kinyume na dhahiri ya Qur'ani vile vile. Kwa nini? Lianna dhahira, kwa sababu dhahiri ya Qur'ani ibahatul qasri, Qur'ani imehalalisha kupunguza liman daraba fil ardhi, kwa anayesafiri ardhini tu, haikusema sijui marhala ngapi, haikutaja Qur'ani. Liqaulihi ta'ala, pale kwenye kauli yake Allah aliposema wa idha darabtum fil ardhi, mtaposafiri ardhini, falaisa alaikum junahu, hakuna kwenu dhambi, an taksuru minas salati, kupunguza sala. Haikutaja masafa hii, imetaja safari tu. Kwa pia inapingana kauli zile za maulama za marhala ngapi, sijui marhala ngapi tatu, sijui marhala ngapi, zinapingana na kitendo cha Mtume, lakini pia inapingana na dhahiri ya aya hii. Kwa wanasema haya ni katika baadhi ya majibu aliyotoa. Hatuwezi kwenda kule. Wakad sakata shartul khawfi, wakati sasa hivi ile sharti ya hofu ishaondoka. Tuliona huko nyuma kwamba aya imekuja in khiftu, lakini imesema kwamba sasa ile hofu vipi haipo tena, watu watasali hali ya kuwa hawana hofu, muda tu wako kwenye nini? Safari. Kwa hiyo aya imeonyesha safari. Wakad sakata shartul khawfi, imeshaondoka sharti ya hofu, bil khabari, tena imeondoshwa kwa hadithi almadhkuru iliyotajwa an Ali, kutoka kwa Ali bin Umayya. Kwa hiyo fabaki ya dhahiri alaya, ikiwa ile hofu ishaondoshwa sasa itabakia ile dhahiri ya aya yenyewe mutanawilan, ile dhahiri ndio itakuwa inayopatikana. Kullu dharbin, inapatikana kila safari, fil ardhi, ambayo itasafiriwa katika ardhi hiyo. Ni safari iitwe safari, lakini wa kaulu nabi sallam, na kauli ya Mtume rehma na amani yake aliposema yamsahu almusafiru thalathata ayami, aliposema Mtume kwamba anapaka hofu msafiri kwa muda wa thalathata ayami, siku tatu. Hii hadithi hii jaa libayani muddat almashi, hii imekuja kubainisha muda wa kupaka hofu. Kwa hiyo hii wengine huwa wanaitumia hii wale wanaotaja marahala ngapi wanachukulia hii kuiunganisha kule kwamba Mtume kaeka masafa ya muda wa kupaka kwenye hofu ni siku tatu kwa msafiri. Kwa hiyo na wao wakaeka kwamba ina maana siku tatu ndio marahila tatu, vituo vitatu hivyo, kwamba mtu akisafiri mwendo wa siku tatu atapumzika kwenye safari yake mara tatu, ndio marahila tatu hizo. Wengine wanasema atapumzika mara mbili, maana yake ndio marahila ngapi? Mbili. Sasa hadithi hii kuichukua ukaipeleka kwenye masala ya kupunguza sala ni vitu viwili tofauti. Imekuja libayani muda almasi fala yuhtaju bihi, kwa hiyo haiwezi kutumiwa hoja hii huna hapa. Wa ala annahu, na vile vile ya kwamba yumkin qat'u almasafati qasir, ile jambo la kusema kwamba lakini mtu anaweza akayapita masafa mafupi fi thalathati ayami, kwa muda wa siku tatu.
Wakad samahu nabiyu safaran, na Mtume kaita safari. Wa ala annahu, na vile vile ya kwamba yumkin, ile hoja ya kwamba yawezekana kwamba mnasema safari ndefu, si ndio? Inayochukua pengine siku ngapi? Tatu. Hiyo safari unayojua yachukua siku tatu, kuna uwezekano yumkin qat'u masafata alqasira, inawezekana mtu masafa mafupi sana akayapita fi thalathati ayami, kwa siku tatu pia kawa hajafika. Wapoona pale, lakini siku tatu hujafika. Wasafiri wanajua hivyo. Yawezekana pahala unakwenda pafupi tu pale unapaona, lakini siku tatu unapashia, unapadodokea mate tu pale na kwenda hujafika. Haya hatuyajui, unajua hatuyajui kwa sababu si hatusafiri eti wanaosafiri ndio yajua eh? Tena wale wanaosafiri baharini, unakuja zako shehe, watoka sijui ndo wapi Kipumbu, sijui ndo wapi, waiona mkokotoni ile pale, au sio? Kwa mfano. Lakini mazingira ndio ile, ndio wale waimbaji wakaimba safari ni safari tu, au sio? Iwe kwa daladala, sijui kwa miguu, iwe kwa nini safari. Siku tatu ukaishia kuiangalia ile safari, na masafa ni mafupi tu, lakini siku tatu unaweza ukayatumia. Ndio mambo ya safari. Kwa sheria ndio maana imelinganisha, imegundua nini, imeweka nini, illatul hukmi ni nini? Ni safari. Hikma yake nini? Hikma ni yale mashaka, sio illa. Mashaka eh? Mashaka ni hikmatu alhukmi, lakini illatul hukmi litaksiri salati fi safari huwa safari, ni ile safari ndio illa. Sasa usione kwamba si padogo tu hapo unapunguza nini? Hapo padogo waweza fika siku tatu hujamaliza. Sasa umeondoka na funga lako huko, umefunga, si ndio? Ukaenda ukafanja hapo katikati. Tuko pamoja? Wakati samau nabii, na pamoja na hivyo na ufupi wake Mtume kaita safara, kaita safari. Fakala, Mtume akasema la yahillu limar'atin, kwa mfano, si ndio? Akasema si halali kwa mwanamke tuuminu billahi, ambaye anamwamini Allah wal akhir, na siku ya mwisho, antusafira. Safari imetajwa hiyo, si halali kusafiri. Antusafira, kusafiri mwanamke, masirata yaumin, mwendo wa siku wa mchana mmoja, illa maadhi maharami, isipokuwa awe pamoja na maharimu yake. Hapa anakusudia kuonyesha ushahidi kwamba ile wanavyoona wengine kwamba safari itwe safari lazima ifikie siku ngapi? Safari ya siku tatu. Na wanaunganisha na ile hadithi ya kupaka nini hofu, kwamba msafiri kapewa kupaka hofu muda siku ngapi? Tatu. Kwa hiyo wakaunganisha msafiri kapewa siku tatu, kwa hiyo inaonekana safari hasa yaitwa safari ambayo itakuwa ina masafa ya siku tatu. Mtume pia kaita safari hata masafa ya siku ngapi? Moja, alipomwita sema kwamba si halali kwa mwanamke kufunga, ndio kusafiri, sawa eh? La yahillu limar'ati, si halali kwa mwanamke tuuminu billahi, ambaye amwamini Allah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, antusafira, si halali kusafiri masirata yaumin, mwendo wa mchana mmoja. Kwa maana ule mwendo wa mchana mmoja pia Mtume kaita nini? Antusafira, kaita safari. Illa ma'adhi maharami, isipokuwa lazima safari hiyo awe pamoja na nani? Na maharimu yake. Kwa hiyo na maana safari si lazima kuwa nini ndefu, yawezekana ikawa fupi pia ikaitwa nini? Safari. Sawa jamani. Kwa hiyo haijalishi kwamba ule muda mtu ataukata kwa siku nyingi au hata pengine akaupita kwa muda mchache, haijalishi, hukumu iko pale pale. Kwa mfano leo uondoe useme basi hakuna tena safari, kwa sababu kumbe tatizo ni safari ya kutembea siku ngapi? Tatu, au sio? Leo kuna safari gani ya kutembea siku tatu? Uko unakokujua we mbali, ukipanda pipa hapo sijui kama siku moja tu ushafika eh? Nikisema pipa simshanielewa? Masaa 8 tu ushafika. Sasa safari ya siku tatu hiyo iko ya kupunguza, maana itakuwa hakuna kupunguza sala.
Ikiwa kwamba tunafungisha sisi hukumu ya kupunguza sala kwa msafiri, lazima safari ya kwenda mwendo wa siku kadhaa. Ikiwa ni mwendo ni ile maeneo tu, yale masafa tu, haijalishi utayatembea kwa dakika moja au utayatembea kwa dakika 21 au kwa masaa 22. Ikishakuwa mtume kasafiri kwa mfano ni maili, kwa hiyo haijalishi unatembea kwa nusu dakika au utatembea kwa masaa kadhaa, haijalishi utayapita safari ile utakwenda kwa muda gani. Ikiwa hukumu imeshathibiti ndio imethibiti tu. Hata upande jeti wewe kwamba nitafika sasa hivi, basi hukumu ya kupunguza sala iko pale pale. Na kama ni Ramadhani, hukumu ya kula wewe iko pale pale. Labda sasa kutokezee vitu vingine kwamba mimi urahisi wangu ni kufunga sio kula, hayo mambo mengine kwa sababu si lazima kwamba lazima ule. Pamoja na kwamba tumeona hapa kuna wengine wanasema ni wajibu, lakini wengine wanasema si wajibu. Lakini kiuhakika kabisa kwamba si wajibu kwamba lazima kufanya vile. Unaweza ukasafiri na ukaswali swala kamili pasi na kupunguza, na pia unaweza ukasafiri ukala, na unaweza ukasafiri pia ukaona bora nifanyeje, ifunge, kwa sababu Allah anasema anakutakieni nini? Wepesi, hataki uzito. Kwa utaangalia we wepesi wako ni upi. Mwingine wepesi wake ni kusafiri na kufunga. Akila yeye hajafunga, safari inakuwa ngumu kwake. Sawa jamani. Muda vipi, ushaenda eh? Na hatujafika kwenye kituo. Kwa hiyo tuweke hapa au? Na situmalizie eti jamani, tena subira kidogo. Tuweke sawa hapa. Wathani, nasema la pili, anna takdira babuhu, kwamba huu makadirio ya kukadiria kwamba masafa ni kadha, unakadiria, mlango wake ni taukifi. Ni taukifi. Katika sheria kuna kai nasema al-ibada, maswala ya ibada supo tauqifia, hukumu yake ni kujizuia kutokufanya lolote lile mpaka upate nini? Dalili. Kwa hiyo maswala ya kukata masafa kwamba lazima masafa haya, kwa sababu ni swala la ibada hili, si ndio? Kwa hiyo ni tauqifi, hukumu yake ni tauqifi, ni jambo ambalo haitakiwi mtu kulifanya mpaka kuje dalili. Fala yajuzu almasir raihi, haitofaa kwenda kwenye msimamo wa hilo bira'yin mujarradi, kwa rai tu iliyokuwa imeepukana na dalili, siyama hasa hasa walaisa lahu aslun, kwamba rai hiyo haina hata asli, haina dalili ambayo yuraddu ilaihi, ambayo jambo hilo litarejeshwa kwenye asili hiyo, kwenye dalili hiyo. Wala nadhirun, na si kwamba hakuna dalili tu, wala hakuna lifananalo nalo ambalo yukasu alaihi, kwamba watu watafanya kiasi angalau kwamba hii illatul hukmi yake na illatul hukmi hii inafanana, kwa hiyo tulipe hukumu hili kwa tuseme ni kiasi. Hakuna nadhiri yake, mfanano wake yukasu alaihi. Kwa hiyo wal hujja, hoja iko wapi? Ma man abaha alqasri, iko pamoja na wale waliohalalisha kupunguza sala, likulli musafiri, kwa kila msafiri, ila isipokuwa an yanakda alijma, labda ipatikane ijma. Kama kuna ijma imekubaliana kwamba lazima masafa yawe kadha, hiyo shekhe anasema hapo hatuingilii, lakini kwa kuwa hakuna ijma, hoja iko kwa wale waliohalalisha kupunguza kwa safari yoyote, madha tu safari tu. Ala khilafihi, anasema iko kinyume kabisa. Wayastawi fi dhalika, na iko sawa hukumu ya kupunguza sala fi dhalika safar fi taira, hiyo sawa tu ikiwa safari unasafiri kwa ndege au alqatira au unasafiri kwa treni, ni sawa tu, hukumu iko pale pale. Kama yastawi, kama ambapo pia ni sawa sawa safarun taa, ikiwa safari yako ni ya utiifu, wa ghairuhu, na nyinginezo, kwa sababu kuna maulama wamesema pia sharti ya kupunguza sala safari yako ni safari ya halali. Ikiwa safari si ya halali, hakuna nini? Hakuna uhalali wa kupunguza sala. Sasa shekhe huyu anasema haijalishi safari yako ni ya halali au ni ya haramu, madhal tu imeitwa nini? Safari. Yastawi safaru taa wa ghairu, iwe ni safari ya taa au nyinginezo. Waman kana amaluhu yaktadhi, na yule ambaye kazi yake inapelekea safaran daima, kuwa siku zote yuko safarini. Kuna watu kazi zao wao Za kupatia maisha zinapewa hukumu ya kwamba yeye ni msafiri siku zote, kwa maana huyu atapunguza siku zote na yeye. Wako watu kama hao. Tunasema waman kana, na yule aliyekuwa amaluhu, kazi yake, yaktadhi safara daima, inahukumia kuwa ni msafiri siku zote, basi naye anaingia hapo hapo. Kama nani? Akasema mithlul mallahi, mfano wa baharia. Sawa eh? Baharia, pengine baharia wa meli, si ndio? Ye siku zote meli atoka yeye wachukua hapa, mara limekwenda huku, likifika pale lakaa pale siku wiki lateremsha mzigo, si ndio? Likiondoka pale labeba mzigo lina, yani siku zote yuko wapi? Na kina marubani hao. Maana amesema la tasi kama wao wale na wakiwa sijui inakuwaje, wanawachukua kwenye ndege, sio wana vyumba vyao mleo vipi? Basi wale pia nao wanaitwa ni wasafiri siku zote, kwa maana siku zote wataingia kwenye hukumu ya nini? Ya kupunguza sala. Rakhasu kama almallahi, mabaharia hao, walmakari, na wale wafuata mizigo, wafanya biashara wenye kufuata mizigo. Kuna wengine wao si baharia, lakini ni mfanya biashara, leo yuko nchi hii kaenda kuchukua mzigo, kesho kaenda kapeleka mzigo nchi nyingine, yuko hivyo tu, siku zote yuko kwenye mizunguruko. Hao na wao wanahesabika wako safarini. Fa innahu yurakhasu lahu, hakika inaruhusiwa kwa mtu kama huyo alqasra, kupunguza sala, walfitru, na kula kama Ramadhani. Kwa nini? Liannahu musafirun hakika, kwa sababu na yeye ni msafiri kiuhakika kabisa, anaitwa msafiri. Wallahu aalam. Tuweke hapo. Na swali au muda ndio ushaenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.